Habari, naitwa Aminata, ni mshauri wa masuala ya afya kwa kutumia tiba mbadala. Niko hapa kuelezea sababu ambazo zinapelekea mwanamke kutoshika ujauzito. Inafahamika kwamba mtu anapokuwa ameolewa au anapokuwa ameanza mahusiano, ndani ya mwaka mmoja anatakiwa awe amekwisha kupata mtoto. Lakini inafikia wanandoa wanaishi miaka mingi bado hawajabahatika kupata watoto. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinajulikana na zingine ambazo hazijulikani. Sababu zinazojulikana ni zile sababu za kiafya, za kitabibu ambazo mwanamke anakuwa ameshakwisha kufanyiwa pamoja na mwenzi wake. Ikagundulika kwamba wana tatizo, watapatiwa tiba au ushauri ili mwanamke aweze kushika nini? Kushika ujauzito. Sasa tatizo hili la kutoshika ujauzito kwa mwanamke limeweza kugaiwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaliita ni primary infertility na kundi la pili tunaliita ni secondary infertility. Hili kundi la kwanza la primary infertility ni lile ambalo wanandoa wamekwisha anza kuishi, lakini wameishi kwa muda mrefu bila kubahatika kupata mtoto, hali ya kuwa wanakutana kimwili pasipo kutumia kinga yoyote. Na secondary infertility ni ile hali ambayo tayari wanandoa wamekwisha kubahatika kupata mtoto wa kwanza, lakini wamekaa muda mrefu pasipo kuweza kupata mtoto mwingine, na hali ya kuwa wanashiriki tendo ipasavyo na bila kutumia kinga yoyote. Sasa zifuatazo ni sababu mbalimbali ambazo zinachangia mwanamke asiweze kushika ujauzito. Sababu ya kwanza ni tatizo la hormone imbalance. Hormone imbalance ni ile hali ambayo homoni za mwili, homoni za mwanamke zinakuwa haziko sawa, yani uwiano wa homoni zinakuwa hauko sawa. Sasa tatizo hili linapotokea hupelekea mwanamke asiweze kushika ujauzito. Na utajuaje kama una tatizo la hormone imbalance? Ni kama siku zako za hedhi hazina mpangilio maalum, au kuna matatizo yoyote unayoyapata unapokuwa uko hedhi. Unapoona hali kama hiyo, basi ina maana wewe una tatizo la hormone imbalance, na tatizo la hormone imbalance ni sababu mojawapo inayochangia mwanamke asiweze kupata ujauzito. Tukienda na sababu nyingine ni mirija ya uzazi kuziba. Mirija ya uzazi inapoziba inachangia pia mwanamke asiweze kupata ujauzito, lakini vile vile mirija ya uzazi inapokuwa imejaa maji inachangia mwanamke asiweze kupata ujauzito. Sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke asiweze kupata ujauzito ni magonjwa kama PID. PID ni maambukizi katika via vya uzazi. Sasa via hivi vya uzazi vinapokutana na tatizo lolote, mwanamke yupo hatarini kutokushika ujauzito. Na ugonjwa wa PID unatibika, na sisi ofisini kwetu unaweza kupata tiba hiyo ya PID. Sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke asiweze kupata ujauzito ni yawezekana mwanaume wake ana upungufu wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinatafsirika kwa maana tofauti tofauti, lakini mwanaume anapokuwa ana upungufu wa nguvu za kiume, hiyo ni mada nyingine, ni sababu pia inayopelekea mwanamke asiweze kushika ujauzito. Lakini vile vile kuna swala la uvimbe kwenye kizazi. Mwanamke anapokuwa na uvimbe kwenye kizazi, anaweza asishike ujauzito au akawa anashika ujauzito lakini mimba zake nyingi zikawa zinaharibika. Sababu nyingine ni magonjwa kama fangasi sugu, ambayo ule uchafu huwa unapenya mpaka kwenye via vya uzazi, ndipo mwanamke anakuwa na shida ya kutopata ujauzito. Lakini kuna sababu nyingine kama msongo wa mawazo, kuna sababu kama uzito kupita kiasi, kuna sababu kama uvutaji wa sigara, unywaji pombe uliopitiliza, matumizi ya madawa ya kulevya. Haya yote yanasababisha mwanamke asiweze kushika ujauzito. Sasa zipo tiba nyingi ambazo unaweza ukatumia na sababu hizo nilizozitaja zote zinatibika, Tafuta kituo cha afya ambacho kiko karibu nawe ukafanya uchunguzi ili uweze kuchunguzwa ujue una tatizo gani linalopelekea wewe usiweze kushika ujauzito. Lakini sisi ofisini kwetu pia tunazo dawa za kuweza kutatua matatizo kama hayo. Tuna dawa ya kuweza kutatua tatizo la hormone imbalance, tuna dawa la kuweza kutatua PID hasa kwa wale wanawake ambao wanakuwa na matatizo ya PID ambayo inajirudia rudia. Kuna dawa ya kuweza kutatua mwanamke, unakuta kuna mwanamke mwingine haoni ule ute ambao unapelekea yeye kujua siku zake za hatari. Unakuta mwanamke anakuwa ana uke mkavu. Pia ziko bidhaa ambazo ukizitumia tatizo hilo litaondoka na inawezekana ukapata ujauzito utakapomaliza tiba au katikati ya tiba. Lakini unapokuwa umeanza tiba, tiba ni mwezi mmoja na nusu ndiyo tiba kamili. Karibuni sana na niwatakie kazi njema. Asante.